Hali ya usalama ya mkoa wa Tabora tunaendelea vizuri tukiwa hatuna matukio makubwa sana. Hata hivyo, siku ya jana tulikuwa na tukio la kujeruhiwa kwa vijana wawili ambao lilitokea majira ya saa 3 asubuhi katika kitongoji cha Igosha, kata ya Kabila, manispaa na mkoa wa Tabora, ambapo kijana aliyetambulika kwa majina ya Kikombe Salum Kishagembe, huyu ana umri wa miaka 17, ni mkazi wa Igosha, akiwa na mwenzake Saidi Duru Cosmas mwenye umri wa miaka 10, pia ni mkazi wa Igosha, wakiwa wanachunga ng'ombe ndani ya hifadhi ya taifa ya misitu ya Igombe, waliokota kitu kinachodhaniwa kuwa ni bomu, ambapo kiuchunguzi baadaye ilitambulika kwamba ni aina ya stick hand grenade na kwenda kulikata kwa panga nyumbani kwao, na baada ya hapo kulitokea mlipuko ambao ulipelekea watu wa vijana wawili kupata majeraha. Majeruhi Kikombe amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kitete na Saidi amelazwa katika zahanati ya Umanda iliyoko katika kata ya Kabila. Hali zao zinaendelea vizuri na tukio hili lilikaguliwa kwa ushirikiano wa makachero wa jeshi la polisi pamoja na maafisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania, na hali kwenye eneo ile mpaka sasa hivi ni shwari. Wamepata madhara kwa kupata majeraha hususan kwenye maeneo ya mikono, miguuni na kwenye maeneo ya mapaja, hali iliyopelekea mpaka sasa hivi wamelazwa, wanaendelea na matibabu kwenye hospitali. Itategemea sasa kwenye matibabu kama itafikia hatua ya kukatwa, lakini wamekwenda wakiwa na majeraha kwenye mikono pamoja na miguu.
Taratibu zikoje kwa sasa juu ya kutambua hilo bomu lilifikaje huko kwenu kwao?
Jeshi la polisi tunaendelea na uchunguzi kwa kushirikiana na maafisa wataalamu kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi na taarifa zaidi itatolewa.